Leo tunataka tu uthibitishie tu umma wa Tanzania kwamba yale ambayo tulikuwa tukiyazungumza juu ya ujio wa timu ya Sevilla kutoka Spain sasa ni dhahiri, mambo yametimia. Mungu akipenda, kesho jioni majira ya saa 12 mpaka saa 1 Sevilla itawasili kupitia uwanja wa kimataifa wa Dar es Salaam, na wanakuja na timu yao kamili, wachezaji karibu 24, lakini kutakuwa msafara mzima utakuwa mpaka sasa hivi tulivyopata hesabu ni watu karibu 62. Ni si kitu kidogo, ni kitu ambacho Sevilla wenyewe wameichukulia kwa nguvu kubwa sana. Equally, Watanzania tunatakiwa na sisi tuchukulie ujio wa Sevilla hapa Tanzania kwamba ni kitu kikubwa vile vile, na si dakika 90 tu, lakini nyuma ya dakika 90 kuna mambo makubwa sana, kwa sababu kama ingekuwa ni dakika 90 wangeleta tu idadi ya wachezaji wakaja kucheza na mpira ukamalizika, lakini kutakuwa na vitu vingi sana. Kwa mfano tarehe 22 kutakuwa na seminars, kutakuwa na clinics, na kitu ambacho ninachofurahia zaidi ni kwamba maafisa wa Sevilla watapata nafasi ya kuzungumza na viongozi na watendaji wa club zetu jinsi ya kuweza kuendesha klabu zao kibiashara na kuziendesha kimafanikio zaidi, mbinu ambazo zinaweza zikatumika. Hivyo Watanzania watafaidika. Kutakuwa vile vile na training sessions. Kuna timu za vijana, kuna timu moja ya Ilala inaitwa Bombom, watapata nafasi. Wachezaji wa Simba watakuwepo, wachezaji wa Sevilla watakuwepo katika hiyo training ambayo itafanyika. Hivyo ni jambo ambalo kusema kweli linatoa nafasi sasa kwa Watanzania kuweza kufaidika, si tu Simba kwenda kucheza dakika zile 90, lakini Watanzania watafaidika na ujio wa Sevilla. Lakini vile vile nchi yetu itakuwa imejitangaza vizuri sana, kwa sababu mechi hii itaonyeshwa kwa DStv, na DStv inaonekana karibu Tanzania nzima, lakini duniani wataona mechi hii. Nimeambiwa kulikuwa na mipango kuitumia TBC kuweza kutangaza mechi hii. Hivyo Watanzania wataona popote walipo, itatangazwa kwenye na radios. Lakini kikubwa tungependa experience ya Watanzania kuja kuwaona Sevilla wenyewe, wawe uwanjani, kuja kuwaona uwanjani Sevilla. Wale wanacheza mpira wa wanaita PlayStation. Sasa sijui ndugu zangu mmejitayarisha vizuri kucheza mpira wa PlayStation, utawaambia Watanzania. Lakini ukweli ni kwamba tuchukulie ujio wa Sevilla kama ni kitu kikubwa sana. Na nimeshukuru, nimesikia TFF imewalika viongozi wa CECAFA, si ndio? Wanakuja kwa ajili ya kuja kuangalia mechi hiyo. Unaona, na mimi nimefurahi kusema kweli kuona kwamba kumbe TFF nao tuko nao pamoja kuweza kuangalia ni kitu kizito, kwa sababu kuleta ujumbe wa CECAFA si jambo dogo, kuja kuona Tanzania. Mimi naweza nikasema tumebarikiwa ujio wa mechi kama hii hapa kwetu Tanzania. Lakini tukiangalia kwa upande ambao utaleta chachu vile vile, kutakuwa na kombe, tutaweka kombe kwa ajili ya kumbukumbu kwa timu ambayo itashinda mechi ile, lakini vile vile mchezaji bora katika mechi ile vile vile naye atapata kikombe kwa maana ya kuweka kumbukumbu. Sasa tungeomba basi Watanzania waweze kuja kwa wingi, kwa sababu tunaamini kwa kuwa ni siku ya Ramadhani, kuna wale ambao watauza vyakula watakuwepo pale National Stadium. Hivyo watu wasiogope kufika mapema kwa sababu adhana nafikiri inafanyika saa 12:15, wanaweza wakawahi kula na wakawahi kuingia uwanjani. Hivyo Watanzania ni fursa yao ya pekee kuweza kuona timu kutoka Spain.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba.
Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Na hii ni sehemu ya kwanza. Hali ya hewa ilikuwa baridi katika jiji la Dar es Salaam kiasi kwamba watu wengi wenye suti walizivaa baada ya kushindwa kuzitumia takriban mwaka mzima kufuatia joto kali la jiji hili na ukanda wote wa pwani. Karibu kila mwanafunzi katika chuo kikuu cha Dar es Salaam alivaa sweta na kufanana kabisa na wanafunzi wa vyuo vikuu vya Ulaya na Marekani. Hao hulazimika kuvaa hivyo kutokana na hali ya baridi. Isabella alikuwa miongoni mwa wanafunzi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam na tishio kwa kila msichana katika chuo hicho. Sifa za uzuri alizopewa tangu utoto wake mwanzoni hakuziamini, kwani zilitoka kwa majirani, lakini siku alipozitoa mama yake alianza kuzichukulia sifa hizo kuwa ni ukweli. Ili kufuatilia mfululizo wa simulizi hii, sikiliza +255 Global Radio kwa kubonyeza linki